Bondia Mtanzania Salim Mtango kutokea Tanga, Oktoba 13, 2021 atapanda ulingoni tena katika ukumbi wa Millennium Tower kupambania ubingwa wa ABU katika pambano la raundi 12 dhidi ya Hannock Phiri kutokea Malawi. Na leo ilikuwa ni mkutano na waandishi wa habari na ameeleza maandalizi yake kuhusiana pambano hilo ambao mashabiki wengi wanatamani kuliona. Unajua Mtango kwa jina la utani huwa wanamuita Messi wa boxing kutokana na aina ya mchezo ambao anakuwa anacheza wa kurusha ngumi kwa haraka zaidi.
Yesu asifiwe. Kwa jina nadhani mnanitambua, naitwa Salim Mtango, natokea Tanga. Nipo hapo kwa ajili ya kutangaza rasmi pambano letu ambalo la Rising Star ambalo litakofanyika tarehe 13 mwezi wa 10. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo salama, sina injury aina yoyote na mazoezi yapo vizuri. Tungoje mazuri yajayo yanafurahisha. Nipo hapo kwa ajili ya kuwafurahisha Tanzania na kulinda heshima ya nchi na kuja kuchukua mkanda. Mpinzani wangu si bondia wa kubeza wala kutishia sana, ila naangalia kila siku inapotimia huwa lazima nimwangalie mpinzani wangu na kuangalia nini ambacho kinamsumbua, yaani kuangalia madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania tu pambano litakuwa raundi 12, lakini sitoruhusu kumalizika kwa raundi hizo.
Kwa majina naitwa Yahya Poli. Ni katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania au kwa kifupi inafahamika sana kama TPBRC. Sisi kama commission kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza Win-Win Promotion kwa kuweza kuandaa pambano hili ambalo litakwenda katika mfumo wa PPV kwa maana ya pay per view au lipia ili utazame. Na uzuri ni kwamba pambano hili litawakutanisha mabondia wa kimataifa kutoka Tanzania na kutoka mataifa mengine. Sisi kama commission tumetoa idhini kwa waandaji ambao ni Win-Win Promotion wakishirikiana na Swahili Flix kuendelea na maandalizi ya pambano hili ambalo kama alivyosema msemaji hapa linaitwa Swahili Flix Win-Win Rising Star. Na kama ambavyo ametambulisha msemaji hapa, tuko na miongoni mwa mabondia ambao watacheza card kwenye, watakuwa sehemu ya card kwenye mapambano hayo, Salim Mtango ambaye atachezea ubingwa wa ABU dhidi ya bondia kutoka Malawi Hannock Phiri. Na labda niwaambie tu kidogo wa Tanzania, Win-Win na Promotion wakishirikiana na Swahili Flix kwa mara ya kwanza ndio wanatuletea pambano la ngumi za kulipwa litakalokwenda katika mtindo wa pay per view. Na pambano hili ambalo litafanyika pale Millennium Towers 2 niwaambie tu wadau kwamba mchezo wetu wa ngumi unakuwa, na sisi kwetu kama commission, lakini pia kwa wadau wetu wote kwa ujumla tunaendelea kupata burudani, lakini pia mchezo wetu unakuwa kupitia majukwaa mbalimbali kwa maana ya platforms, na PPV ndio kwa mara ya kwanza itakuwa inafanyika Tanzania.
Ni kwa nini Rising Star? Tumekuja hapa na malengo yetu makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuendelea kuwapa burudani. Tunaongeza burudani nyingine ni ya masumbwi, na lengo jingine ni kuendelea kutoa fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania waweze kuonesha vipawa vyao au kuwatengenezea majukwaa ya nini watakaoweza au wapate fursa ya kuonesha vipawa vyao. Lengo la pili, tutatumia fursa hii kuwatangaza zaidi nje na ndani ya nchi ili waweze kunufaika zaidi kwa kipato pamoja na kukuza majina yao. Na lengo jingine kuu kama Swahili Flix, tutatumia fursa hii kurudisha kwa jamii.